Karibu mtazamaji wangu, before tuendelee, make sure umesubscribe to our own channel. Msanii maarufu wa Afrobeat Ayra Starr alikosa kufika kwenye performance iliyokuwa imepangwa huko jijini Manchester. Hii ilitokana baada ya wao na crew member yake kukwama kwenye elevator kwa muda wa masaa 3.
You guys, let's talk about how big my forehead is. I'm stuck in an elevator. We've been here for about 3 hours. 3 hours. Steph London just came on the live and she was like, this is me last.
Mwimbaji Ayra Starr alichukua muda wake kushare yaliyokumba na alionekana mwenye kujisumbua sana kwa yale yaliyojiri.
Oh, what? I've learned something today, yeah?
Devotion. What did you learn today? Testimony time.
That you have no power in this life.
Word.
Kwenye video alionekana kufa moyo na kukubali ile tatizo, na mara akaangukia kwenye nyimbo za kusifu na kuabudu kwa lugha ya Kimombo, praise and worship.
Hallelujah. Hallelujah.
Video ile ilionyesha Ayra Starr ameketi chini kwenye floor ya elevator, crew yake wakismile wakiimba happy Christian tune.
Kudina my fantasy. You want to check if my tap no rush.
Baada ya kukosa show na wengi wa mashabiki kuwa disappointed, msanii Ayra Starr alienda kwenye Twitter account na kuahidi mashabiki zake kuwa show itapangwa kwa siku nyingine. Aliandika kwenye mtandao nikimnukuu, "Manchester, I've been here to give you a great show, but organizational delays has held us back, unfortunately. I'll be back on date 19 and I promised a blast. I am sorry for the inconvenience, guys." Nikimnukuu.
Money, make you dance like broccoli, steady green like broccoli.
Pia mimi hapa Mnoma TV namalizia kwa kusema I'll be back same time same place, tukutane hapa Mnoma TV, home of trending stories. See you next time.